Bana, mambo vipi? Karibu sana mna michezo, lakini pia mpenda soka, lakini nikumbushe tu kwamba ndio anatembea chini hii kwa mara kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa cha kufanya ili usiende kupitwa, tukufanya jambo rahisi kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yanaandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na kufanya hivyo, basi wewe utakuwa mwanafamilia wa channel yetu pendwa kabisa ya kimichezo na kwa ujumbe wa kazi zetu kila kwa tunaziweka hewani, lakini pia unaweza comment chini ya video hii ukatuambia unatazama taarifa hii ya kimichezo ukiwa unatokea mkoa gani. Pia bwana, lile jambo ambalo mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanalingoja kwa hamu kwa muda mrefu bwana, sasa naweza kusema rasmi kabisa katika siku hii ya leo Simba wameweza kutambulisha jezi yao mpya bwana. Kama ulikuwa hujauona uzi mpya wa Simba, ni uzi ambao una mvuto kwelikweli, na uzi huu wameweza kutumia ubunifu wa aina yake. Nadhani hata wapinzani wao kwenye uzi huu watajiuliza maswali mengi sana. Simba walifanya makosa makosa katika uzi mwaka jana, lakini nadhani mwaka huu wameamua kufanya marekebisho makubwa sana. Na pia mtangazaji huyu wa kipindi cha Wasafi Michezo Oscar Oscar ameweza kufunguka mazito kutokana na jezi hiyo kuwa na mvuto wa aina yake. Nadhani pia watu watakuwa wamepata mwemko wa aina yake baada ya kushuhudia Simba wakitambulisha jezi yao hiyo mpya. Bwana, mimi nikushukuru ambaye uko na mimi mwanzo mpaka mwisho.